BONGO24 Mrito Mame, shout out to wale ambao wanazidi kuchagua. Hii ni House of All Exclusive Stories. Kuja kupiga story na my brother Ringo.
Na
Mkali wa hizi kazi.
tupo bwana.
Kupoa?
Tupo bwana, tunashukuru Mungu bwana. Unajua unapoamka ukiwa vyema uko na nguvu ya kutosha, unajua lazima mshukuru Mungu aliyokuumba. Kwa hiyo mimi napenda sana kumuomba Mungu. Yeah.
Kuna tofauti unapopiga story na wewe na unapokuwa kwenye TV, hata kwenye sauti.
Umri unaenda. Mimi sasa hivi umri unaenda, kwa hiyo kama hivi umeona nimechelewa kidogo. Huwaga nikiamka asubuhi navaa taulo langu na kaushi na mwagilia mwagilia mboga za majani zikae sawa na alisha alisha kuku ili mambo yaende.
Tanzania kumekuwa kuna matukio mengi sana ya tarehe. Ni tarehe ipi ambayo unahisi kabisa hii imeenda kukuharibia career?
Ndio. Yaani
Tanzania tuna sherehe nyingi zenye tarehe pia.
Ndio.
Katika hizo tarehe ni tarehe ipi ambayo unahisi da hii mbona kama imekuja kuniharibia career hivi?
Hii sikukuu ya wajinga iliyopita hapa juzi hapa. Ile ilikuwa kwangu imenipa wakati mgumu sana kwa ndugu yangu mkali wenu alivyoposti ujinga ule. Kiukweli mimi imenichanganya, na sio kwa upande wangu mimi, kwa mashabiki zangu, lakini pia kwa ndugu zangu. Yani iliwavuruga sana kiukweli. Sana.
Wewe binafsi ulichukua hatua gani?
Mimi nilitaka nimfunge, nilishaambia mpaka wasanii wenzangu nataka nimfunge mkali wenu, lakini tukaja kugundua kwa ndugu yetu kidogo kichwani nati zimefyatuka. Kamba ngoma mnasema imetoboka.
Hawezi kulia tena.
Haiwezi kulia tena. Tukaja kugundua, tukaangalia nani mtu wake wa karibu anampa ushauri, tukaja kugundua Harmorapa. Kwa hiyo wote wale Yesu mwenyewe alisemaga ujue vipofu kwa vipofu wakiongozana wenyewe wote lazima watatumbukia shimoni.
Da.
Kwa hiyo nikaja kugundua yuko sawa.
Kwa hiyo
Na mimi nashangaa mke wake kwa nini akamkubali yule ndio akasema wanawake wana huruma sana. Sana. Si yuko sawa yule.
labda wanawake wanapenda kufurahishwa.
Kwa shemeji aangalie siku yote unaweza kashangaa kamng'ata hata yeye pua.
Mambo yanaweza kubadilika hafla.
Mambo yanaweza kubadilika ghafla.
Lakini tu tukiangalia kiundani zaidi, pengine ni ushikaji wenu umepelekea hili jambo, kwa sababu wewe na Mkali ni moja kati ya watu ambao tunaona mko Bennett sana.
Naelewa.
Pengine undugu.
Naelewa yeye sijajua, na akasema yeye alijishauri na halmashauri yake ya kichwa. Mimi hakunishauri. Kwa hiyo mimi nilijikuta tu napigiwa simu. Alafu mbaya zaidi yani hata kunipigia hajanipigia. Sasa unadhani ndugu angesikia ingekuwaje? Alafu mbaya zaidi na mimi siku hiyo simu nilikuwa nimezima, nimechaji. Ilikuwa sio kawaida yangu mimi kuzima simu. Siku hiyo nilizima, nakumbuka nilikuwa naangalia mechi ya Simba ile. Nilizima, kwa hiyo nikajisahau. Sasa watu pia walivyokuwa wananipigia ndio wakazidi kunani kuchanganyikiwa, ndio mbona jamaa hapatikani. Yani mke wangu mimi nipo naye, lakini pia alikuwa amini mume wangu amekufa kweli. Nikamwambia mke wangu nifinye.
Yaani upo naye kabisa.
Akanifinya hivi, nikapiga kelele, akaniambia kweli mume wangu sio mzima. Ndio jamaa akazingua sana.
Eh bana.
Akazingua.
Sawa, tukiachana na Mkali, kuna mambo ambayo tulikuwa tunajiuliza kipindi kirefu sana Ringo, kwa sababu Ringo ni moja kati ya wasanii ambao hupendi kuongea ongea sana. Sisi sijui tumekukosea nini sisi Ringo, hupendi kuongea na waandishi, ila yenu leo afadhali tumekutana na wewe.
Ni kweli.
Kuna hili jambo ambalo tulikuwa tunajiuliza zamani huko.
Ndio.
Kuna hili swala la kufanya kazi za kitimtimu. Kuna kipindi kama inasemekana kwamba kulikuwa kuna makubaliano pengine kati yako wewe na kina Tin White kwamba ndio muweze kufanya ile kazi. Baadaye tukasikia ile kazi kuna makubaliano yenu ya kukaa sawa, then akaja akaingia Masantula. Pengine kwenye huu msemo kuna upi kweli au ni wale Mungu alikuwa anazusha kwenye hili
Kwenye kitimtimu ipi hii ya sasa hivi au ya zamani?
ya zamani?
Hamna, yani kipindi kile tulikuwa wote tuko sawa tu, kutokana na mimi mkataba uliisha. Kwa hiyo nikaacha, kwa hiyo nikaona nisiongeze mkataba kwa sababu nilikuwa nahitajika sehemu nyingine. Kaona nisifanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo baadaye tena bosi wangu ndo akaona aongeze mtu, akaongeza, lakini kama unavyoona sasa hivi tena mimi mkataba umeisha kwenye kampuni nyingine, sasa hivi bosi kanirudisha tena.
Inasemekana rudio wako ndio umeondosha kina Tin White.
Hamna, wakina Tini wapo. Wapo. Ila si unajua bosi yeye mwenyewe kuna vitu fulani mashabiki watakuja kuviona. Unajua hata kwenye mpira kocha ana mbinu zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hamna kitu kilichoharibika. Si unaona wote tupo hapa, Tini yupo, Masantula yupo, hamna ugomvi wowote.
Kwa taarifa bwana zilikuwa kwa taarifa ambazo niliwahi kuzisikia sikia chini chini kwamba hii kitimtimu ya pili ilikuwa inawahitaji nyie wote watatu, Tin White, wewe pamoja na Masantula, lakini kuna kitu hakikukaa sawa, ndio maana mpaka sasa hivi upo wewe na kuna wengine wamesikiza hapa, lakini kwenye matangazo wapo kama kawaida.
Ni mbinu tu za kikazi.
Ipoje hii?
Ndio nakwambia ni mbinu tu ya issue. Hata Jua Kali au matamthilia mengine unaweza simuone msanii fulani hata siku hata wiki mbili tatu, lakini baadaye kwa hiyo ile ni mbinu tu ya kimchezo. Hamna shida yoyote. Ndio maana unaona wote tupo hapa.
Kwa baadaye tuwategemee Tuone kwa pamoja.
Mashabiki wakae tayari, kuna kitu kikubwa sana kitaendelea. Kwa hiyo sitaki kutaja mbinu za mchezo. Sitaki kuingilia kazi za bosi mwenyewe.
Sasa hivi umekuwa ukifanya kazi zako peke yako peke yako, Ringo umejipata kidogo.
Wote wanafanya kazi kila mtu anafanya kazi poa. Kila mtu anafanya kazi kipeke yake kwa sababu wote tumekuwa. Ndio maana unaona timu ana Wit Film, ndio maana unaona Mkojani na Mkojani Gang, Maufundi ana kwake Maufundi, na Ringo naye ana kwake, Masantula ana kwake. Tumeona hivyo, lakini kama kuna mtu anatuhitaji aweke dau nene, tunafanya kazi. Tunafanya kazi, hamna shida. Si umeona ushirikiano huo? Wala hamna shida.
Sio kuwaza siku moja pengine kwa siku moja au nkarudisha project moja ambayo itakutanisha tena nyinyi wote kama ambavyo ilikuwa zamani, kwa sababu naamini ilikuwa ngumu nyinyi kukubaliana na comment za mashabiki kwamba bwana rudia nini bwana mfanye kazi. Ushawaza hilo jambo?
Tunawaza sana na imani mashabiki wakae tu mkao wa kula wakati wote, sisi tutafanya kazi. Kikubwa sasa hivi watu tupo busy sana na YouTube yetu haya.
Huko ndo mambo yanaenda huko.
Anaenda mdogo mdogo na tupa hela za kula tunaishi.
Tunataka CD kabisa.
Sasa hivi CD hazina mpango tena.
Basi sawa, shukrani sana baba.
Mimi nawapenda, lakini pia ningependa kuwaambia mashabiki wa Zimwi na mashabiki wetu kwa ujumla tumchangie ndugu yetu Zimwi kwa sababu dozi zake zina gharama kubwa na ugonjwa wake na matibabu yake ni makubwa, yanatakiwa gharama. Kwa hiyo tunaomba sana mchango wao, wamchangie ndugu yetu ili afya yake ipate kutengemaa, arudi tena katika kazi yake. Tunawaomba sana, tunaomba ushirikiano wenu.
Na upo hai. Ringo yupo hai.
Nipo hai.
Huyu hapa yuko hai.
Nifinye. Sina shida.
Mimi.